Kujiandikisha.
Wanawake
Tuko tayari kujiandikisha.
Dodoma,
Fahari ya Watanzania.
twendeni tukajiandikishe.
Twendeni tukajiandikishe.
Wanawake,
Twendeni tukajiandikishe.
wanawake na Samia.
Twendeni tukajiandikishe.
Tuwaite, tuwaombe kuwa tunaomba mkatusaidie kuhamasisha juu ya uandikishaji wa daftari la mpiga kura, ili Wanadodoma wajue wajibu huu wa kupiga kura wa kidemokrasia ambayo serikali yao imeuweka kuwa ni haki yao kwenda kupiga kura, lakini ni muhimu kwenda kujiandikisha, ni muhimu kwenda kupiga kura. Wengi wanaona kama sio muhimu, yani kama kitu cha kawaida, lakini wengi wao pia ni walalamishi, yani hapa mtaani, yani mtaa mchafu. Kumbe tu tukichagua viongozi pale wazuri pale, hata mtaa huwezi kuwa mchafu, kwa sababu ni kazi tu ya mwenyekiti na mtendaji wake kuhamasisha usafi pale kwenye mtaa. Lakini utasikia mkuu wa mkoa, sio mkuu wa wilaya, yani wanataja viongozi wa juu, lakini ni pale pale chini tu wanatakiwa wasimamie. Juzi juzi hapa tumeona matukio yanayotokea mengi tuliyoyaunganisha yanahusika na unywaji wa pombe, ulevi. Wakiweko pale viongozi wazuri, vilabu havitafunguliwa saa 5. Kwa sababu watasimamia sheria ya vilabu, mtu afunguliwe saa 10, lakini hadi saa 4 usiku aende, atakuwa hajalewa akapitiliza, anaenda kufanya matukio ya ajabu. Lakini kwa sababu pale pale tu watu hawatimizi wajibu wao. Zile ni kazi za mtu wa mtaa, ni mtu wa kijiji, ni mtu wa kitongoji, yani kazi za watu wale wa chini kabisa. Kwa hiyo tuwaelimishe watu umuhimu wa kuchagua hao viongozi na viongozi bora. Lakini na nyie mnayo sifa, mkijisikia yuko mmoja anajiona anatosheleza pale, hiyo ni fursa kwa kila Mtanzania ambaye anafikiri ana sifa, anaweza kwenda kuthubutu huko. Hiyo sio ajenda ya wanawake na Samia, lakini ni ajenda ya Watanzania wote. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kwa leo nilichowaita ni kuomba tusaidiane. Mkoa wa Dodoma ufanye vizuri kwenye uandikishaji wa daftari la mpiga kura. Bahati nzuri, Mheshimiwa Rais anajiandikishia Dodoma tarehe 11. Yeye kama Mtanzania namba 1 atakuwa wa kwanza kujiandikisha. Pale Chamwino ataenda kujiandikisha ili awaonyeshe Watanzania yeye ameshajiandikisha. Sasa bahati hii ambayo tunaipata mkoa wa Dodoma, maana wenzetu kule wataongozwa na wakuu wa mikoa kama mimi, wengine wataongozwa na wakuu wa wilaya, lakini sisi atakuwa ni rais mwenyewe. Sasa sisi tutamsikia kinywani mwake akitusemea ndani ya ardhi ya Dodoma kuwa jamani, tukajiandikishe ni muhimu. Alafu tena akaona hapa alipoanzia kusema hata hawakufanya vizuri, hatukumuelewa kuliko wanaenda wako mikoani eti. Itakuwa aibu kabisa hiyo. Atasema hivi watu hawa sasa ningehamasishia vipi? Kwa nayo hiyo anatupa deni. Kwa hapa Dodoma ndio nilipoanzia mimi, ndio nilipotolea maelekezo, ndipo nilipofanyia mfano wa kujiandikisha. Nikitegemea watanielewa vizuri hao Wagogo na Warangi na Waburunge si na wanani, ndio watajitokeza kwa wingi. Watashangaa sana tusipofanya vizuri.